Jiji la Tanga ni jiji ambalo linafahamika kwa vitu vingi sana. Kwenye upande wa kilimo na uchumi unaweza ukalitambua. Giza lililotanda limetanda tu katika viunga vya jiji la Tanga, lakini uwanja wa CCM Mkwakwani bado ni mchana kweupe. Uwanjani kwa ajili ya dakika 90 nzito, dakika 90 kubwa, timu zote mbili zikitoka na kuingia, timu zote mbili zikitoka na kuingia uwanjani. 7 ya NBC Premier League. Leo hii wanakuja kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba. Waamuzi wa mchezo leo Amina Kiando kutoka Morogoro ndio mwamuzi wa kati, akiwa anasaidiwa na Mohamed Mkono kutoka Tanga na Glory Tesha kutoka Dar es Salaam. Simba wakianza na kikosi ambacho hakina tofauti kubwa dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngoja tuone production ya viwango vya juu kutokea Azam Media Limited. Hii ni CCM Mkwakwani na jiji ni la Tanga na mchezo ni wa Ngao ya Jamii. Kibu Dennis Prosper jaribu kuchanja mbuga, anawekwa chini tena, anafanikiwa mbele ya Mohamed Hussein, lakini anakaa imara tena, bado hatari haijaondoka katika lango la Simba. Weka cross moja ndani huko, nafasi tena nyingine. Oh! Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema weka mpira hapo uelekeza katika lango la Singida Big Stars. Yuko chini Ali Salim Katoro. Walikwisha inua furaha ilipolala, aling'ang'ana na akafanikiwa kucheza mpira ule pale, ni offside kwa uamuzi wa mwamuzi msaidizi namba 2. Alikuwa katika eneo la kuotea Francis Kazari Kasengu wakati wa cross inapigwa, akanyanyua kibendera kuashiria kwamba amecheza pasi mraba ile na imefika kwa Mohamed Hussein. Imewekwa moja ndefu akitafutwa Saido Ntibazonkiza, weka mpira moja mzuri ndani huku. Wow! Offside. Willy Essomba Onana. Baleke Onana. Wameonana. Wow. Umechezwa kwa mkono mpira ule na ni free kick. Kapombe. Kanute. Willy Onana. Goal kick. Kwa pasi moja ndani huku lakini anakataa, bado ipo kwa Kibu Dennis. Imeishia kwenye mikono ya Beno David Kakolanya. Haya, nafasi ile kwa Marouf Tchakei. Unakwenda nje ule mpira. Lakini Marouf Tchakei aliona nafasi nzuri ya kuweka ule mpira katika nyavu. Hesabu zikaenda tofauti na matokeo. Lakini anakaa imara tena Shefu Ndo Malone. Bado imewekwa pasi nyingine nzuri kwa Dickson Ambundo, mpira moja ndani huko anamtoka mlinda mlango, lakini anakaa na kuondosha Henock Inonga. Haijaondoka hatari. Kevin Kijiri, mpira wake unakwenda nje. Na hii ikifanya Amina Kiando apulize kipenga cha kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu mtamu, mchezo mzuri ya Sudan. Fabrice Ngoma. Kipindi cha pili kikianza na mabadiliko hayo ambayo yamefanywa na wekundu wa Msimbazi Simba, kuona kwamba wanafanya tofauti na waliofanya kipindi cha kwanza. Marouf Tchakei, pasi ya kisigino, weka mpira moja mzuri ndani, ulikuwa unakwenda nje. Pasi ya mguu wa kushoto imefika kwa Saido, imewekwa upande wa pili alipokuwa Kibu Dennis, foul na kadi ya njano inatoka, akionyeshwa Dickson Ambundo kadi ya njano. Hii ni kadi ya kwanza ya kipindi cha pili. Anatulizwa na wachezaji wenzake. Kadi ya njano anaonyeshwa na kadi ya njano anaonyeshwa tena Beno Kakolanya, akiandaliwa kwa ajili ya kuingia Moses Phiri General. Watu wana muda mrefu, anakwenda nje Kibu Dennis Prosper, nafasi yake ikichukuliwa na Moses Phiri General. Kwa mpira mzuri ndani huko, nafasi mpira unakwenda nje Moses Phiri General, lakini hesabu zake zikakataa na mpira ukaenda nje. Shambulio zuri ambalo Simba wanafanya kutumia mpira wa kutenga. Luis Jose Miquissone akipewa maelekezo ya mwisho kabla ya kuingia uwanjani akiwa kwenye touchline na Robertinho. Hao ni viongozi mbalimbali akiwemo pia Imani Kajula, Fabrice Luamba Ngoma. Imenyunyizwa na imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, aweka ndani, captain anaunyaka Beno David Kakolanya. Watu wanashika vichwa, kila mmoja anashika kiungo chake.
Big Stars wanasema muda. Yasin Saidi ameutenga mrefu mpaka alipokuwa John Raphael Bocco, ametengwa tena. Saido imerudi, Fabrice Ngoma tena, Shomari Boko, Saidi Niba Zonkiza umeishia katika mikono miwili tena ya Beno David Kakolanya. Naam, imeshindikana, imeshindikana katika dakika 90. Imeshindikana katika dakika 90. Wachezaji wa Singida Big Stars wanamzonga mwamuzi. Dakika 90 zikikamilika, Simba bila, Singida Big Stars bila, jiji la Tanga likiwa linang'ara licha ya kwamba ni usiku.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.